Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema iliyokubalika mbele za Mungu. Tumekutana tena kujifunza neno la Mungu. Ni mwendelezo wa somo la siku za mwisho. Ni siku nyingine ambayo naendelea na somo letu zuri kabisa la siku za mwisho. Wanatheolojia wanaita eschatology. Eschatology ni mambo ya siku za mwisho. Na tumekuwa tukisoma katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 24, na leo tutaangalia mistari hii mitatu, mstari ule wa 4, wa 5 na mstari wa 11. Nitasoma mstari wa 4, wa 5 na wa 11. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari ule wa 11, naruka hadi mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Nitaenda pia kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari ule wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ile na mstari ule wa 18 pale. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo katika somo hili la siku za mwisho nitaongelea kipengele kinachosema kuwa makini usidanganyike. Kuwa makini usidanganyike. Siku za nyuma niliongelea habari ya vipengele viwili, cha tafuta kuwa na faragha na Mungu na usitazame vitu vinavyoonekana kwa macho katika nyakati za mwisho. Leo nitakuambia jambo lingine la muhimu sana katika siku za mwisho, ya kwamba kuwa makini usidanganyike. Yesu alitoa tahadhari. Mwandishi wa Injili ya Mathayo sura 24 mstari wa 4, wa 5 na wa 11. Lakini pia waraka wa kwanza wa Yohana sura hii ya 2 mstari wa 18 pale mpaka 19. Tunaona maandiko yanayotutahadharisha kwamba katika nyakati za mwisho tunapaswa tuwe makini sana. Yesu anasema angalieni. Alapo neno angalieni linakuamsha kwa msisitizo kwamba kuwa makini. Angalia, yani kuwa makini, usilale. Angalia, kuwa angalia maana yake usilale, usizembee, usikae kizembe. Angalia usidanganyike. Kwa hiyo siku ya leo nitazungumzia habari ya kwamba angalia usidanganyike. Kwa nini usidanganyike? Kwa nini usidanganyike? Ni kwa sababu nyakati hizi za mwisho kutakuwa kuna mafundisho ya uongo yanayoletwa na mpinga Kristo. Mpinga Kristo tunaweza tukamweka katika makundi makubwa mawili. Kithiolojia, mpinga Kristo wamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni la wapinga Kristo ambao wanafanya kazi chini ya mpinga Kristo mkuu. Hili kundi la kwanza la hawa ambao wanafanya kazi chini ya mpinga Kristo mkuu lilianza kufanya kazi tangu kipindi cha Agano Jipya linapoanza. Tangu kipindi cha mitume hawa wapinga Kristo walishaanza kufanya. Hili kundi la kwanza ni wapinga Kristo wadogo wadogo wengi ambao wanaongozwa na yule mpinga Kristo mkuu. Mpinga Kristo wa pili ni yule mpinga Kristo ambaye anatambulika kwa namba 666, ambaye hatakuja baada ya kanisa kuondoka. Kwa hiyo mpinga Kristo wa pili ambaye ni mpinga Kristo mkuu, huyu atafanya kazi baada ya kanisa kuondoka. Lakini kundi la kwanza la mpinga Kristo ambalo wanafanya kazi chini ya mpinga Kristo huyu wa pili mkuu ambaye atakuja baada ya kanisa kuondoka, linafanya kazi hata sasa. Ndio hapo Yohana anatuambia kwamba tazama, mpinga Kristo anafanya kazi tangu sasa na kumesha kuwepo wapinga Kristo wengi.
Sasa siku hii ya leo napokuambia kuwa makini usidanganyike, mtu wa Mungu, nitazungumzia huyu mpinga Kristo ambaye tunaishi naye leo. Nitazungumzia hao wapinga Kristo ambao tuko nao leo. Tutazungumzia wapinga Kristo ambao walishaanza kufanya kazi tangu kipindi kile cha mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndo tunaambiwa tuwe makini na Yesu kwamba tusidanganyike. Hawa ndo Yesu anatuambia tuwe makini tusidanganyike. Sasa nitakwambia namna gani ya kuwatambua hao wapinga Kristo au hao wapinga Kristo wakoje. Yohana anasema hivi katika kitabu chake cha waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 18, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, nisikilize mstari wa 19. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hili kundi la kwanza la wapinga Kristo ni wale wote ambao wanafanana na wanataja jina la Kristo, wanamtaja Yesu kana kwamba wanamkubali Yesu, kana kwamba wanamwamini Yesu, lakini ukifuatilia kiundani hawamkubali. Ndio maana Yohana anasema walikuwa wa kwetu, walitoka kwetu. Yaani ni watu ambao wanafanana na sisi, ni watu ambao kimtazamo wanafanana na sisi. Wanaweza wakatumia msalaba kama sisi, wanaweza wakaitumia Biblia kama sisi, wanaweza wakaimba kama sisi, lakini kiuhalisia si wa kwetu. Tutajuaje kwamba hawa ni wapinga Kristo? Tunawatambua kimafundisho. Mafundisho yao ndio yanadhihirisha kwamba hawa ni wapinga Kristo. Maana wanamkubali Kristo kwa asilimia fulani, lakini kwa asilimia nyingi wanamkataa. Watu wanaoamini katika mapokeo zaidi ya kidini kuliko neno la Mungu, hao ni wapinga Kristo. Yeyote anayeamini katika mapokeo ya kidini kuliko neno la Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Yeyote anayewaaminisha watu wa relax kwamba wameupata uzima wa milele wakati bado hawajaupata, huyo ni mpinga Kristo. Yeyote yule, imani yoyote, taasisi yoyote ya kidini, taasisi yoyote ya kidini au kiongozi yote wa kidini au mchungaji yoyote yule anayewafanya watu waamini kwamba uzima wa milele wameupata, lakini ukiuhalisia hao watu bado ni wenye dhambi, huyo ni mpinga Kristo. Maana anawadanganya watu waamini kwamba wamefika, lakini bado hawajafika. Na mpinga Kristo huyu ni mbaya kuliko yule mpinga Kristo ambaye atakuja wa 666. Maana huyu mpinga Kristo anakusanya kundi la watu wengi sana akiwakokota kuelekea kuzimu. Mpinga Kristo huyu ndio yule anayewafanya watu waamini kwamba wapuuzie wokovu wakiwa hai, wakiamini kwamba watakuja kuombewa baada ya kifo. Mpinga Kristo huyu ndo anayewafanya watu waamini taratibu za kidini kuliko kulishika neno la Mungu, wakiamini taratibu za kidini ni za thamani na zina majibu ya maisha yao ya baadaye kuliko kulifuata neno la Mungu. Ndugu mpendwa, nataka uelewe kwamba mpinga Kristo anafanya kazi. Mpinga Kristo anafanya kazi katika sura ya Kristo vile, kana kwamba ni Kristo. Ndio maana Yesu anasema watakuja wengi kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, lakini sio, msiwafate hao. Tunatahadharishwa sana. Hawa watu walikuwepo na leo wapo. Watu wanaotumia visaidizi vya kiimani, watu wanaopotosha mafundisho, watu wanaohubiri Kristo lakini matendo yao na tabia zao hazimkubali Kristo. Ndio maana Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Watahubiri habari ya Kristo lakini maisha yao yanamkana Kristo. Hawa ni wapinga Kristo. Nataka nikwambie, yeyote yule ambaye unafanya haya, yeyote yule ambaye unahubiri habari za Kristo lakini maisha yako yanamkataa Kristo, wewe ni antikristo. Nataka nikwambie, yeyote ambaye unatumia jina la Yesu lakini ufati yale Yesu anayotaka, wewe ni mpinga Kristo. Unaimba na kutaja jina la Kristo lakini maisha yako yamkubali Kristo, na umepunguza sehemu ya neno takatifu la Kristo, umepunguza katika kitabu hiki kitakatifu, uyashiki haya, umeongeza ya kwako, wewe ni mpinga Kristo.
Huna tofauti na yule anayemkataa Yesu akisema sio Mungu. Huna tofauti na yule anayemkataa Yesu na kusema sio mwana wa Mungu. Huna tofauti na yule anayemkataa Yesu na kusema si muumba. Tofauti ni kwamba tu wewe unamkataa Yesu kinafiki huku unajifanya unamkubali, lakini yule ameamua kumkataa Yesu 100%. Ila wote kazi yenu ni moja, mnampinga Kristo. Tena wewe kazi yako ni mbaya, maana unawashawishi watu wa kuamini kwamba wewe ni mwenzao, lakini sio. Unawashawishi watu wa kuamini kwamba wewe una Kristo, lakini sio wa Kristo. Ni sawasawa na wale wanaofanya miujiza kwa kutumia nguvu za giza. Dunia leo kuna watu wanafanya miujiza kutumia nguvu za giza. Wote wanaofanya miujiza kutumia nguvu za giza, hao ni wapinga Kristo. Maana kizazi hiki watu wanapenda miujiza. Wanapoona miujiza na kuikimbilia na mafundisho potofu au na mafundisho laini laini, mafundisho yasiyowakomaza watu wakakuwa kiroho, mafundisho yasiyobadilisha tabia za watu, mafundisho yasiyowafanya watu wakageuka, mafundisho yasiyowafanya watu wakakimbilia toba, ni hatari sana. Maana hayo ni mafundisho ya kipinga Kristo. Yesu anataka watu wafundishe kweli ambayo itawaweka huru, kweli itakayobadilisha tabia zao, kweli itakayobadilisha mienendo yao, kweli itakayowafanya watu kutubu na hatimaye waingie mbinguni wapate uzima wa milele. Kwa hiyo yeyote anayejiita ni wa Kristo au ni Mkristo, lakini mafundisho yake hayana mwelekeo ya kuwafanya watu watubu dhambi na waingie mbinguni, huyo ni mpinga Kristo 100%. Kwa hiyo ndugu mpendwa, nataka nikwambie siku ya leo, Mungu anakutaka uwe makini. Yesu anakutaka uwe makini, usidanganyike na watu. Usije ukarelax, maana watu wanadanganyika, wanarelax wakiamini kwamba wako sahihi.